Sielewi, mimi nachopeleka barua naona nijibu kwa barua. Sasa kilichonifanya nikate tamaa, kabla sheria haijaumbwa hii au haijapitishwa ya dawa za asili, niliitwa na TACAIDS pale posta pale, Wakubwa wale waliniita, na kisa cha kuniita wale wakubwa, gazeti nafikiri ilikuwa la Mwanasiasa ile liliandika dawa ya ukimwi yapatikana.
Posta pale.
Sasa ile wakubwa ikawakera kweli. Katibu mkuu akamwambia, bwana mwiteni huyu mtu haraka. Akanipigia kwa jazba kweli kweli. Nikamwambia tatizo nini? Mimi nipo Tanzania na mimi ndio nimesema inawezekana. Wewe kinachokupa pressure ni nini? Na usio na wasiwasi, mimi nitakuja, maana sina ninachokiogopa kwa sababu ninafanya ninachojua. Lakini siji siku mnaotaka nyie, nitakuja siku nyingine ambayo mimi nitakuwa na nafasi. Tukazungumza tukakubaliana siku fulani ambayo ilikuwa Jumatatu nafikiri. Nikachukua vijana kama wawili hivi wa kunisindikiza mpaka kwenye ile ofisi. Nikafika pale nikachukua ushahidi fulani. Kuna kijana mmoja Zanzibar anaitwa Shihabu. Yule bwana alisema haiwezekani jambo lipo, afu tukakaa kimya. Mimi nikamwambia lipo, ni mtazamo tu wa watu. Akawalipia wale watu 50 kabla na baada. Sasa ule ushahidi mimi nilibaki nao. Wakubwa wale waliponiita mimi nilienda na ule ushahidi. Kabisa sisi tumepigiwa simu na katibu mkuu, hebu tupe ufafanuzi. Wakazungumza, mimi na uvumilivu. Wale wakubwa wakazungumza mpaka waliposema sasa hapa Msigwa na wewe hebu tupe maelezo yako. Mimi nilichowaambia, niambia kinachonisikitisha kwanza mfanye kazi kwa system. Kwa sababu mimi wakati nafanya tafiti nilikuwa nawasiliana na Wizara ya Afya kwa barua, sio kwa maelezo, na kwa video na kwa maandishi. Hicho cha kwanza. Lakini nilikuwa nawasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu, nilikuwa nawasiliana na ofisi ya Rais. Yaani ninachokifanya naamini nataka nitoe mchango kwenye taifa langu. Kwa hiyo wizara husika lazima ijue, ofisi ya Waziri Mkuu lazima wajue, ofisi ya Rais lazima ijue. Sasa wewe unavyoniita, umeambiwa na katibu mkuu nite, unanishangaza wakati hizi ni taasisi zote za serikali, ina maana mnafanya kazi si kwa system. Nikamwambia kosa la kwanza naliona hilo, lakini ngojea nikupe ushahidi wangu huu. Lakini ushahidi huu niliupeleka ofisi ya Waziri Mkuu. Ushahidi huu ulinifanya mimi niitwe Ikulu. Niliitwa Ikulu kipindi kile kwa Jakaya ni kwa sababu ya ushahidi huu. Kwa nikawa mpole mpaka sheria ipite. Sheria ilivyopita ikasajiliwa dawa. Mimi binafsi nasema wazi, si kwa siasa, mimi namkumbuka sana John Pombe Magufuli. Na kipindi kile ndio pressure ile dawa hii ikasajiliwa. Maana ilikuwa ni yani kama vile nagonga ukuta. Kila ninapokwenda nikamwandikia barua. Haikupita wiki dawa yangu ikasajiliwa. Sasa wale wakaniambia Msigwa, sasa dawa bado, sheria hamna. Sasa vumilia. Nikamwambia ina neno, mimi sina haraka. Nikavumilia. Sheria ilipopita nikapigiwa simu, Msigwa bwana, sheria tayari, nikasajili. Wala sikuwa na ubishi, nikapata taratibu zao zote, dawa ikasajiliwa. Sasa iliposajiliwa ndio nikajipanga sasa. Sasa wakati namshukuru rais aliyopita, Mungu amweke mahala panapostahili, ndio nilikuwa nafanya uchunguzi wa kuondoa ule mstari unaoonekana kwa mtu huyu ni positive. Sasa nilikuwa nasema nataka katika awamu yako tupate dawa. Sasa bahati nzuri wewe unapanga hivi, Mungu naye anapanga. Lakini rais tuliokuwa naye amesema kazi iendelee. Ni neno la faraja kwangu, nikaona tuendeleze ule utaratibu. Lakini siku ya mwisho nikupewa barua na NEMRI, nilisema bwana, mtu yoyote alionitaka milango iko wazi, lakini sifati ushauri wake wala siombi msaada kwake, kwa sababu nimeshamaliza tafiti yangu. Kazi kubwa ni namna gani naweza nikaiuza fomula yangu nje ya nchi Yoyote itakubaliana na kile mimi ninachokifanya au ninachokijua. Lakini kwa nini tupigizane kelele kuwa nina dawa au sina dawa? Wakati ni rahisi tu, niliwaambia leteni mgonjwa wenu, tuchomoe damu, tumpe dawa, baada ya muda tupime, jibu liko wazi, amepona hakupona. Kwa nini fomula yangu nikupe wewe? Kwa kigezo wewe ni mtaalamu, hatukatalii wewe kweli profesa, ulichovumbua wewe ni kipi ambacho kitanishawishi mimi nikupe kile ninachokijua kwako? Ni kitu hakipo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu nikiomba kibali, hata juzi nimeomba kibali, kuna kijana anatangaza kule Morogoro. Kwa kweli wizara haininyimi kushirikiana, kila ninachowaomba hawajaninyima. Hilo nawashukuru. Nikiwaomba kibali dakika 10 nyingi wananipa namba ya malipo, wanalipa, natangaza. Mimi nafikiri kila kukicha urahisi unazidi kupatikana. Mungu, tuna mwarobaini wa mambo mengi sana katika swala la afya, lakini tunasubiri kwanza tukamilishe angalao ndoto ya pili ya hospitali. Tukikamilisha ndoto ya pili, maana yake tunajibu mawazo ya tafiti sio ya kisayansi au tafiti haikufanyiwa muda mrefu. Hoja kwa hoja ni ngumu, kwa sababu tulipima viral load, tulipima CD4 count na tuliangalia CD8 na kadhalika. Lakini tunawezaje kuishawishi Afrika ili ilete watu wake katika mfumo unaotakiwa? Ni lazima tuwe na vifaa tiba vinaoendana na mtazamo wa kisayansi, jengo liwe zuri ambalo linaendana na mtazamo, lakini ndoto yetu ni kumfanya Mwafrika na sio kwa Mwafrika awe salama, kwa sababu si wavivu wa kufikiri. Tunapoteza muda mwingi kufikiri kwa niaba ya kuondokana na changamoto tulizokuwa nazo ili kupiga hatua mbele zaidi. Kwa hiyo naamini tukimaliza ndoto hii, nafikiri Mungu akitujalia, mwaka unaofika tukiwa hai tunaanza kuiendea ndoto hiyo. Tukifika ndoto hiyo, tutaanza mtu akishapata sasa negative, kwa sababu ni sawa na malaria, kwa sababu malaria kama haukuwa salama mbu atakuuma tena. Kwa hiyo ili utibu malaria, so ulete dawa ya malaria, uondoe uchafu unaozalisha mbu, ndio suluhisho zuri. Nchi nyingi zilizoendelea huwezi kukuta uchafu, huwezi kumpata mdudu anaotokana na uchafu. Kwa hiyo ni lazima uwe na njia ya kumdhibiti mtu ili aweze kuwa salama. Leo kuna vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa, anakubali kuwa na mawasiliano na mtu pasipo kujua afya yake, lakini anahitaji kitu fulani kutoka kwa yule mtu. Mtu huyu akishapata negative, akiwa ana ngome salama, maana yake umemsaidia, kwa sababu uwezo wake wa kutafakari ni mdogo, na njia pekee ni kumlinda ili asije akapata maambukizi mengine. Kwa hiyo ni kitu ambapo kipo katika uwezo wetu, tunakwenda taratibu ili tufike salama. So njia inahitaji umakini wa hali ya juu sana.